الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu majaa fi tanjim, tukazungumzia maana ya at-tanjim na kwa kifupi walistidlal bil ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya, ni mtu kutoa dalili kwa hali zinazotokea kule juu katika nyota kwa matukio yanayotokea ardhini. Bimaana akataka kutaja mambo ambayo hayajatokea kwa kunasibisha na mpangilio wa nyota zilizoko juu mbinguni. Na tulisoma jana athar ya Qatada as-Sudusi rahimahullah, na biidhnillah ta'ala tuendelea kilichobakia katika athar na hadithi aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu. Qala rahimahullah ta'ala: wa kariha Qatadatu ta'alluma manazil al-qamar. Alichukia Qatada, aliona karaha ta'alluma manazil al-qamar. Manazil al-qamar التي ينزل القمر في كل ليلة منزلة منها, vituo vya mwezi. Kila siku ukitizama mwezi utaukuta waanza mwanzo wa mwezi ukiwa ni mdogo, kisha kila siku ikipita ule mwezi wazidi kuwa mkubwa mpaka kukamilika ule mwezi. Zile daraja zinazopita, zile stages zinazopita ule mwezi mpaka kukamilika kisha kuanza kupungua, huitwa manazil alqamar, vituo vya mwezi. Wa hiya 28 manzila, na ni vituo 28. Wa ma'rifatu dhalika tusamma bi'ilmi at-taysir au at-tasyir, afu tusamma bi'ilm at-tasyir. Kujua ilmu kama hiyo huitwa ilmu ya at-tasyir, kama vile yale tuliyoyataja jana ya kunasibisha matukio ya ardhini kwa namna nyota zinavyopangika mbinguni huitwa ilm at-ta'thir, ama hii huitwa ilm at-tasyir. Qatada hili jambo hakupendelea mtu kujifunza. Walam yurakhis fihi Ibn Uyayna, na Ibn Uyayna kadhalika hakuruhusu mtu kujifunza ilmu kama hii, kama dhakarahu Harbun anhuma. Ibn Uyayna huwa Sufyan Ibn Uyayna katika immatul hadith rahimahullahu ta'ala. Na Harb ay Harbun al-Kirmani min jillati ashabi Ahmad, miongoni mwa wale watukufu katika wanafunzi wa Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibn Uyayna yani Sufyan Ibn Uyayna Hakuruhusu watu kujifunza hata hiyo ilmu ya kujua manazil al-qamar, vituo vya mwezi. Warakhasa fi taallumi al-manazil, na wameruhusu kujifunza vituo vya mwezi Ahmad wa Ishaq. Ahmad ay al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahoya. Ishaq jina la sawa ni Ishaq ibn Rahoya, ingawa watu wa nahwu wameita Ishaq ibn Rahawayhi, lakini as-sahih annahu Ishaq ibn Rahoya. Hiyo ndio kutamka sawa sawa jina lake, kwa sababu ahlul hadith waliyasikia haya majina kwa masikio yao yakiitwa. Ama watu wa nahwu watumia qawaid za lugha katika kulifahamu linavyotamkwa hili jina, lakini wale wamesikia akiitwa Ishaq ibn Rahoya. Kana shadidan ala almubtadi'a, huyu bwana alikuwa mkali sana kwa wazushi. Wa urifa bidhalika, akawa yujulikana katika ukali wake sana dhidi ya bid'a na watu wa bid'a. Yani angeliishi leo angeambiwa hana hikma. Al-Imam Ishaq ibn Rahoya angeishi katika asri ambao sisi twaishi leo, angeambiwa huyu hana hikma huyu, wajua bid'a haina haja kuzichukia vile na wazushi. Lakini wao walielewa madhara yanayopatikana ndani ya nini, ndani ya uzushi. Na kila ukimuona mtu achukia zaidi bid'a, afahamu yale madhara yanayopatikana ndani ya bid'a. Na kila ukimuona mtu yatahawanu fil bid'a mpaka kufikia kusema hizi bid'a ndogo ndogo hazina neno, ujue huyo ndio zaidi hafahamu yale madhara yanayopatikana ndani ya bid'a. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaja bid'a katika khutba yake. Jabir asema ishtadda ghadabuhu, bali wahmarra wajhuhu, uso wake huwa mwekundu na hasira upanda, wa ala sautuhu, na sauti yake huja juu. Na katika riwaya wantafakhat audajuhu, mishipa ya shingo hii huvimba anapoizungumza bid'a, sababu ina madhara makubwa sana katika umma. Huu ni Ishaq ibn Rahoya. Hawa wanawavyuoni wawili aliowataja mwisho hapa wameruhusu kusoma manazil al-qamar. Algharadhu min hadha siyaq, kwa nini al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ametaja hii siyaq, akataja kuwa hawa wamekataza na hawa wamekubali katika kuizungumzia hii ilmu ya kusoma manazil al-qamar? Qala al-Sheikh al-Fawzan, الغرض من هذا السياق بيان خلاف العلماء في حكم تعلم منازل القمر الذي هو علم التسيير. Malengo ni kubainisha khilaf iliyoko baina wanawavyuoni katika hukumu ya kujifunza vituo vya mwezi, na hii ilmu hujulikana kama ilmu at-tasyir, alladhi al-gharad minhu al-istidlal bihi ala al-qibla wa awqat as-salawat wa ma'rifati al-fusul. Na ilmu hii malengo yake si mabaya, malengo yake ni kujua qibla kiko wapi, kadhalika nyakati za swala, kadhalika kujua misimu, kuwa huu ni msimu gani na huu ni msimu gani. فإذا كان هذا اختلافهم في هذا النوع الذي لا محظور فيه حسما للمادة، ikiwa ikhtilafu yao ni katika hili jambo, aina hii ya ilmu ambayo haina makosa ndani yake, hakuna dhambi ndani yake, lakini walikataza ili kuzuia watu wasije wakasoma hiyo kisha wakasonga mbele katika kuingia katika kile ambacho kimekatazwa kujifunza. Lialla yutawassalu ila almamnu', isije watu wakafika katika kile kilichokatazwa. Fama baluka biman'ihim min ta'allumi ilmi at-ta'thir alladhi huwa dalalun wa khatar. Ikiwa ilmu hii wamekataza, vipi ilmu at-ta'thir ambayo ni kutoa dalili ya nyota zinavyopangika juu ya mbingu na matukio yanayotokea ardhini? Ni mbabi aula kukatazwa kwa sababu ni upotofu Na hatari yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio ya Imam al-Mujaddid kutaja maneno haya ya wanawavyuoni. قال رحمه الله: وعن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه هو أبو موسى الأشعري عبد الله بن قيس اليماني. هذه مفخرة لأهل اليمن. هوني katika أهل اليمن الأشعريين ambao mpaka leo wapo katika sehemu inayojulikana kama Al-Hudaida, shamali al-Yaman. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kabila lake mpaka leo lipo Al-Ash'ariyun, mpaka leo wapo katika sehemu inayojulikana kama Hudaida. Sahabiyun jalilun mashhur, ni sahaba mtukufu mashuhuri, min qurra'i sahaba. Mtume sallam alipita siku moja katika nyumba ya Ibn Mas'ud usiku wa swali qiyamul layl, akamsikia asoma Qur'an. Akasimama Mtume sallam kumsikiliza akisoma Qur'an. Kisha asubuhi akamwambia, lau raaitani ya Aba Musa wa ana jalisun astami'u ila qira'atika, lau kama ungeliniona mimi ya Aba Musa nimekaa kwako pale nje na kusikiliza unavyosoma, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, Allah amekupa sauti nzuri sana, amekupa sauti nzuri. Mizmara min mazamiri ali Daud ni kinaya ya sauti nzuri aliyokuwa nao sahaba Abu Musa radhiyallahu anhu wa arda katika kuisoma Qur'an, katika qurra as-sahaba, miongoni mwa masahaba waliokuwa wakisoma Qur'an kwa uzuri sana. Yeye Ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab na wengineo katika masahaba ambao walihesabika kuwa ni katika qurra sahaba. Haimaanishi kuwa wengine hawajui kusoma, la, lakini katika kila jambo kuna wale ambao ni wazuri zaidi, na hii ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka. Mata bil Kufati sanata 50 min al-hijra. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alifariki katika mji wa Kufa, Iraq, mwaka wa 50 baada ya hijra. Apokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatun la yadkhuluna aljanna. وهذا من نصوص الوعيد التي تمر كما جاءت. Katika nusus za makamio ambazo husomwa na kupitishwa namna zilivyo, ingawa maulama huweka tafsili wakati mwingine katika hili, ili mfano wa mapote kama Khawarij wasichukulie ni adilla za kukufurisha watu wanaofanya mambo kama haya. Kwa hivyo hapa wakasema tawili yake ni kuwa wale wanaohalalisha na kusema ni halali vitu hivi, wakahalalisha vitu hivi, au wengine wasema kuwa hawataingia peponi, bimaana hawatakuwa katika watu wa mwanzo watakaoingia peponi, hawatakuwa katika wale watu wa mwanzo watakaoingia peponi, pengine mwanzo waadhibiwe kisha ndio waingie peponi. Na yawezekana katika hawa hawa waliotajwa hapa akawa mtu kweli hataingia peponi, kama wa musaddiqun bisihri, yawezekana ikiwa ni mushrik hataingia peponi, sallallahu alafia. Thalathatun la yadkhuluna aljanna: mudminu alkhamr almudawimu ala shurbiha hatta mata wa lam yatub, yule anayedumu katika kunwa pombe, anayedumu katika kunwa pombe, ulevi, akaendelea we mpaka akafariki akiwa hajatubia kutokamana na unywaji wa ulevi. Na hapa ikitamkwa na kusemwa kuwa mudminul khamr, yaingia ndani yake chochote ambacho chabeba hukumu kama hii katika yale madawa ya kulevya, waliyadhu billah, yaliyozuka katika zama hizi, ambao madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hata kunywa pombe. Mimbabi aula yaingie katika hukumu hii mudminul khamr. Kwa mfano haya madude yanauzwa Na yasikitisha vijana wengi sana, waliyadhu billah, wameingia katika mambo ya uraibu. Sababu sijui, wawezekana watu wakasema sababu hawana kazi. Hivi mtoto wa miaka 13 ataka kazi gani ya kufanya? Yuko nyumbani, angaliwa na mzazi wake, angaliwa na kila mmoja katika familia, na juu yake bado yuwala madude ya ajabu ajabu. Ukimwangalia mdomo wake kijana umegeuka rangi ya blue vile ukiona. Ukimwona mtoto wa rangi ya blue mdomoni, huyo kaa mbali naye, chunga, aweza toa kisu akakudungia mbali wala ajali. Sasa wewe ukumtarajia mtoto mdogo kama huyo ndio yukumaliza hivi? Sababu akishakula yale madude haelewi, ajiona yeye yuko juu ya kila mtu katika huu ulimwengu. Ukimwona tu yule, chunga, ujue ni katika wao. Yale madude wa kila ule ulimi wao hugeuka rangi ya blue hivi. Na hayo ndio madude sasa hivi yameenea, mkaona vijana wadogo wameshika mapanga na visu wakipiga watu, wakiwadunga watu, pengine labda hataki hata kumuibia, lakini yale madawa ya mtuma aone damu tu imemwagika, amdunge tu yule mtu kisu basi. Sallallahu alaihi. Kwa hiyo watu wakanasibisha kuwa haya madude yatumiwa na watu watumia kwa sababu hawana kazi. Kwaona misikitini khutba nzito. Khutba gani? Wapeni vijana kazi, watawacha madude haya. Wako wangapi ambao hawana kazi na hawali hayo madude? Hawa hamjawasomesha dini yao na kuwalea katika misingi ya Kiislamu. Lau kama watalelewa katika misingi ya Kiislamu, wakafundishwa dini yao, wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi wataogopa kuwadhulumu watu. Wakajua kile kilichoko mbele yao kesho akhira, wataogopa kudhulumu watu. Ama mmoja wawili wakishaponyoka hivi, itakuwa sasa ndio tutasema hadha qadarullah, ni qadar, lakini sisi tufuate asbab. Lakini kusema tu, alafu kuna wengine majaaliwa na kina mama wengine wa ajabu, wa ajabu sana. Yaani mtoto aweza kupigwa risasi na polisi hapa. Wacha niwaambie wazi tu, ameiba mpigwa risasi, kisha toka mama zetu maskini amevaa buibui na nini, maskini waonewa, hajafanya lolote, kisha wajaletewa picha yazungushwa kwenye WhatsApp, jamaa limevaa macheni la tisha kweli kweli, limevaa mapete kila vidole hivi, limebeba bisu, kisha waambiwa aonewa, hajafanya lolote, macho mekundu, domo limekuwa rangi ya bluu, aonewa. Aonewa wapi jamani? Hebu turudi nyuma tuwalee watoto wetu katika misingi ya dini, kisha ndo yale aone. Sasa wewe huna haya kusema onewa, kisha ukimwona mtu usema hata ingelikuwa mimi ningemaliza huyu. Mpaka watu wengine wasema hivyo, huyu na huyo ashadunga visu watu sijui wangapi. Wallahi kuna kijana mmoja wakati ule walikuwa wakifanyiwa, yani warudi nyuma na nini, wakinasihiwa. Kuna mmoja mama yake amekuja kwa mmoja akh namjua katika wale waliosimamia hili jambo, akamwambia mwanangu siwezi kumsalimisha. Kwa nini? Watamuua, maskini asingiziwa, hajafanya lolote, yeye yuko nyumbani tu, atoka kidogo akirudi hasingiziwa, hajafanya chochote mwanangu. Ila akasema mimi nikapiga simu polisi, kwa mkubwa polisi najuana naye, kuna kijana aitwa hivi na hivi. Huyo ndio hatari katika wote. Amfanyaje? Kwa ushahidi ameua watu 7 kwa kuwadunga visu. Na hivi tunavyozungumza kuna mmoja yuko ICU amemdunga kisu huyo wakati unazungumza. Kisha mama yuaje yualia swa asingiziwa hana chochote. Hivyo ndio tuwasaidia watoto wawe mudminin lil mukhaddarat. Sallallahu alaihi. Wacha tuzungumze wazi wazi, na kila mtu ana watoto, hakuna mtu aridhia lile jambo kwa mtoto wake, lakini tutafuteni sababu ambazo Allah ametuwekea za kuwalea watoto wetu. Ikitokea baada ya wewe kumlea katika malezi mazuri kisha akatokea kuwa muovu, basi wewe hulaumiwi, sababu si kutoka kwako, lakini sisi tunalawama kwa watoto wetu hatujawalea katika misingi ya kisawasawa.
Wala hujakuwa wa kwanza wewe kumlea mtoto wako katika maadili ya kisawasawa kisha akabadilika akawa muovu, si wa kwanza. Nuh alayhi salatu wassalam, Rasulullah min ulil azmi min ar-rusul, na mtoto wake tu hakumwamini, mtoto wake tu amwambia saawi ila jabali ya'simuni min al-ma qala la 'asima al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Na ni mtoto wa mtume. Wataka kusema kuwa amefanya upungufu katika malezi? La. Sasa pale ni Allah humuongoza anayemtaka, na anayemtaka kwa hikma zake humjalia katika upotofu. Lakini je, tumefuata maadili ya kisawasawa? Ukishafuata maadili ya kisawasawa hautakuwa na majuto wewe, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe umefikisha ile amana kama ilivyowekwa juu ya shingo yako. Turudi hapa, mudminul khamr almudawimu ala shurbiha hatta mat wa lam yatub, anayedumu katika kunywa pombe, kunywa ulevi mpaka akafariki bila ya kutubia, huyu ni katika wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhuluna aljanna. Wa qati'u arrahim ay alladhi la yaqumu biwajibi alqaraba, na anayekata kizazi, yule ambaye hasimamii uwajibu wa jamaa zake wa karibu. Anayekata kizazi ni miongoni mwa wale ambao hawataingia peponi, waliyadhu billah. Na hili jambo leo limeenea sana, na ukiangalia sababu pengine utapata ni sababu za kidunia. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu azungumze na ndugu yake, baba pengine azungumze na mtoto wake, mtoto amemkata mamake, na kila aina ya balaa utaziona katika mujtama. Na hii ni hatari, waliyadhu billah, ni miongoni mwa madhambi katika madhambi makubwa. Qala wa musaddiqun bisihri alladhi min anwa'ihi at-tanjim, mwenye kusadikisha sihri, uchawi. Na miongoni mwa sihr ni at-tanjim, unajimu, kama marra fi al-hadith, man iqtabasa shu'batan min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihr. Ukawa utajifunza sehemu katika hii ilmu ya nyota, eti nyota zina athari katika ardhi, katika yale matukio yanayotokea, basi wewe una sehemu katika sehemu ya sihri umeichukua. Kwa hivyo tanjim yaingia katika anwa' as-sihr, na sihr iko aina nyingi sana. المعنى الإجمالي للحديث يخبر صلى الله عليه وسلم على وجه التحذير أن ثلاثة من العصاة لا يدخلون الجنة. Mtume sallama atupa habari katika wajhi wa kututahadharisha kuwa watatu katika wafanya madhambi na maasiya hawataingia peponi. Al-awwalu almudawimu ala shurbi almuskiri min ayi shay'in kana, yule anayedumu katika kunywa ulevi, ule ulevi uwe umetengezwa na chochote kile, umetengezwa na tende, umetengezwa na zabibu, umetengezwa na ngano, umetengezwa yale matembe yale watu wanaokula na mengineo, yote ingia ndani. Athani alladhi la yaqumu biwajibi alqarabati allati amara Allah bisilatiha, yule ambaye hasimamii uwajibu wa jamaa zake na familia yake ambayo Allah ameamrisha kuiunganisha. Athalithu musaddiqun bisihri alladhi yajma'u anwa'an kathiratan wa ashkalan mutaaddida wa minha at-tanjim, mwenye kusadikisha sihri ambayo imekusanya aina nyingi sana. Sihri iko aina nyingi sana, aina tofauti tofauti, na miongoni mwa sihri ni at-tanjim, unajimu, kule kuchukulia kuwa nyota zinavyopangika waweza kueleza matukio yatakayotokea katika ardhi kwa kupitia nyota, ni katika sihir. Na imekuwa leo ni jambo la kawaida tu, na ndio maana mpaka walivyoathirika mtu akiwa katika mujtamaa huu wetu wa leo, Ambao kuna mambo ya ajabu ajabu. Akiwa mtu kwa mfano mwimbaji mkubwa aitwa nani? Star, sio? Sababu nyota yake ya ng'ara ndio. Akiwa hivi star. Sasa mpaka maimamu pia tumeona tuachwa nyuma, pia sisi tunataka kuwa mastar, sio? Ndio imekuwa leo hivyo. Ushamuona bwana yule ankuwa star, aona kuvaa hivi kofia kofia hivi, mpaka lini? Na makanzu, na yeye pia aatwa nyuma, ashapiga mjinzi musbil, ashapiga na yani almuhimu asiachwe nyuma, yeye pia awe nani? Ni star. Hata wasomaji Qur'ani leo wengine waona bado lazima awe nani? Star. Da, hili jambo limefanya, yani wameathirika sana. Na ukichunguza vizuri utakuta yatokamana na mambo kama haya, kuwa aitwa star yani kwa sababu yatokamana kuwa nyota yake ya ng'ara kule juu. Sasa ndio maana akawa yeye ajulikana katika mujtamaa. Yani mijitu haifai yaitwa star, nyota, mwimbaji, sio mfanyaji vituko gani, sio mfanyaji hivi, mfanyaji vile, waitwa star ili ionekane kile kitendo anachokifanya ni sawa. Wallahu almusta'an. Na wengine husema so nyota yangu ya ng'aa. Wajua maana yake nyota yake ya ng'aa, yani yale yanayompata katika mambo mazuri mazuri anayoyaona yeye mazuri yatokamana na nyota yake kule juu ya ng'ara. Watu wengine waamini kuwa kila mmoja ana nyota yake kule juu. Kwa hiyo nyota yako ikiwa ya ng'ara zaidi, na mambo yako huku pia ya ng'ara zaidi. Wengine huamini hivyo, na yote haya ni makosa. Wallahu almusta'an. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi wa'id musaddiqin bisihr, ndani yake katika hadithi kuna makamio kwa yule anayesadikisha sihr. Wa minhu at-tanjim alladhi huwa mawdhu'u albab, na katika sihr ni huu unajimu ambao ndio mawdhu' ya mlango huu. ما يستفاد من الحديث: أولا تحريم التنجيم وأنه من الكبائر، وحرام ونجيم نكون katika madhambi makubwa، لأنه داخل في السحر الذي لا يدخل الجنة من صدق به، kwa sababu unajimu waingia katika sihr ambayo haingii peponi anayesadikisha. ثانيا تحريم شرب الخمر والوعيد الشديد في حق من مات ولم يتب من شربها، وحرام وكنwa pombe na makamio makali yaliyokuja kwa yule mwenye kufariki waliyadhu billah, na hajatubia kutokamana na kunwa ulevi, afikiwa na mauti na bado anywa ulevi waliyadhu billah. Na wengine hupata suul khatima, nasallallahu alafia, mpaka ya wasababu ya yeye kufa ni ule ulevi. Vijana wenzetu wale, Allah yahdina wa iyahu, Allah tuongoze sote. Utawaona mpaka kufikia kujidunga masindano na yale madawa ya kulevya, sababu zile dawa huwa za songea polepole. Mwanzo anza sigara, kisha waja kwenye bangi, akiona bangi bado haitoshi yuenda kwenye unga. Yani hufikia wakati ikawa sasa haifanyi tena kazi, yani avuta bangi aona kama ambaye ni sigara, atofanya hivyo, kisha iwapanda, kisha iwatafuta vitu vyovyote tu vya ajabu ajabu vifanye kichwa chake kizunguke. Ndio utamuona tumbaku, sijui marungi, sijui vituko gani, sijui yani bora apige tu. Wengine mpaka utumia zile ile gamu zile za viatu, yani vituko vituko tu. Na kila siku wasikia nyingine mpya. Kuna moja imezuka Umarekani kule, wakila hiyo warukaruka hivi, inaitwa sijui zombi nini hiyo. Mtu yuaruka, aweza kuona gari laja akalirukia pale juu pale mbele yake, ajiona yeye yuweza kufanya chochote kabisa. Mara alala apiga fujo, si mshaona hata clip zake za enezo, mtu akinwa tu ile, wasema dawa sijui ya kuhifadhia maiti sijui kwenye mochari. Jamaa pia sijui mvumbu wa vipi wa dawa za maiti bwana, za kuweka maiti yule asioze yule akitia mochari kule kwao, jamaa hunywa bwana.
Almuradi yani yuatafuta kitu ambacho kiko juu zaidi kuliko kile alichokizoea. Mwisho huwa ndiyo sababu ya yeye kufikiwa na mauti. Piga sindano wasikia ni overdose, imezidi, mara huyo ameanguka amefariki pale pale. Wangapi wamefariki na hivi? Hii ni suul khatima, nasallallahu alafiyata wassalam. Ni alama mbovu ya mauti kama haya. Wallahu almusta'an. ثالثا وجوب صلة القرابة وتحريم قطيعتها، wajibu wa kuunganisha kizazi na uharamu wa kukata kizazi. رابعا وجوب التكذيب بالسحر بجميع أنواعه، wajibu wa kukadhibisha uchawi kwa aina zake zote, usiuamini. Haimaanishi kuwa uchawi haupo, la, lakini wewe usiufuate wala usiusadikishe uchawi, ukatae kabisa. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.